Mhashamu Baba Askofu Mkuu Nyaisonga, sisi maaskofu wenzako tunakutakia utume mwema wa kuwalisha na kuwalinda na kuwachunga kondoo wa Bwana uliokabidhiwa. Ushirikiano wako na viongozi wa taasisi zingine, hasa serikali, viongozi wa dini mbalimbali na asasi zisizo za kiserikali, uwe ni ushirikiano wa kujenga jamii ya watu wanaopendana katika kudumisha haki, amani na kuheshimu haki za msingi za kila binadamu. Tuongozwe na namna ya Yesu kwa jinsi ya kuwatendea wengine. Dunia ya leo ina jukumu kubwa la kumhudumia Mungu ili tujue mpango wake juu ya kila binadamu anayestahili kutendewa na kuendelezwa kiutu. Tuweke utu wa kila mtu mbele, wa wema na wabaya, katika kuwahudumia na kuwatumikia wengine. Na hii ndio itakayoleta tofauti ya wana familia wa Mungu na kwa wale wasiomjua Mungu.
Moyo wangu umejaa shukrani kwenu nyote kwa sababu haya matendo makuu niliyojaliwa na Mwenyezi Mungu yanatokana na mchango wenu, kwani mmeshiriki kwa namna mbalimbali kunisaidia kimwili, kiroho, vile vile mmenisaidia kwa zawadi mlizokushatoa na ambazo zitatolewa. Pia ahadi yenu ya kuniombea itanitegemeza katika utume huu niliokabidhiwa leo. Asanteni kwenu nyote, siwezi kuwataja kwa majina moja moja, lakini nathamini mchango wenu nyinyi nyote. Namwomba Mungu atuunganishe, tushirikiane ili kwa matendo yetu, kwa maneno yetu, kwa mawazo yetu, watu wote wawe na uzima tele. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa kuwaomba viongozi wa dini nchini kuliombea taifa letu liendelee kukua kiuchumi na kuepukana na majanga mbalimbali. Aidha, endeleeni kuwaombea Watanzania wazidi kuwa raia wema, waachane na vitendo vya wizi, ubadhirifu, rushwa, unyang'anyi, mauaji, ubakaji na aina zote za dhambi ambazo zinaweza kufanyika. Mimi nina imani kubwa makanisa yote, misikiti yote, madhehebu yote yakisimama kwa pamoja kwa ajili ya kuliombea taifa na kutoa ushauri kwa waumini wetu, taifa hili litakuwa salama. Na niwaombe tuendelee kujenga umoja wetu. Endeleeni pia na mimi kuniombea mtu ambaye sistahili. Ninajua kupitia sala zenu Mungu atanisaidia niweze kutenda yale ambayo natakiwa kutenda kwa wananchi, hasa wananchi wanyonge. Ninakuomba sana Baba Nyaba, nitumie fursa hii kuwahakikishia Watanzania wote kuwa serikali ninayoiongoza itaendelea kulinda uhuru huo uliowekwa kwa mujibu wa katiba. Na niwapongeze Watanzania wote kwa namna mnavyotumia uhuru huo vizuri. Nimefurahi kuona kwenye hafla hii wapo pia viongozi wa dini na madhehebu mengine. Nimeona mashehe, nimeona nani, maaskofu, lakini hata katika waumini kule wapo ambao sio Romani wamekuja hapa, wako Lutheran, wako Anglikana, wako Moravian. Hiki ni kitendo kimenifurahisha sana ndugu zangu wa Mbeya. Licha ya tofauti zetu za kidini, sisi ni wamoja, na hii ni moja ya hazina kubwa tuliyoachiwa na waasisi wa taifa hili, hayati baba wa taifa Mwalimu Nyerere na hayati Mzee Abedi Amani Karume. Napenda pia kutumia fursa hii kuahidi kuwa serikali ninayoiongoza itaendelea kushirikiana na dini pamoja na madhehebu yote.
Kama mnavyofahamu, dini ni taasisi nyeti na muhimu katika jamii. Pamoja na kutoa mafundisho ya kiroho na kiimani ambayo yanasaidia kuwafanya wananchi wetu kuwa raia wema, dini zina mchango mkubwa kwenye maendeleo ya nchi. Wapo Watanzania wengi wamepata huduma za elimu na afya na huduma mbalimbali kwenye taasisi za kidini. Hongereni sana taasisi mbalimbali za kidini. Kwa hivyo sisi kwetu taasisi za dini ni wadau wetu wakubwa wa maendeleo. Hii ndiyo sababu tunaahidi kuendelea kushirikiana na dini na madhehebu yote nchini.